This is BMTV online channel.
Haki sawa na furaha kwa nani? Na yule mpenda haki. Temeke ngangari. Tandika ngangari. Nikisema Temeke mnasema hadi kieleweke. Temeke,
Hadi kieleweke.
Tandika.
Hadi kieleweke.
Asanteni sana ndugu zangu wa Temeke, hususan katika kata hii ya Tandika. Mimi kwa majina naitwa Zainabu Mndolwa, ni mbunge mtarajiwa ninayesubiri kuapishwa Oktoba, na hakika kabisa inshallah.
Asante, umepata.
Kabla ya kuanza kueleza mimi ni nani na nataka niwafanye nini wana Temeke, namuomba kakangu chief kidogo awasalimie.
Asanteni sana, asanteni ndugu wananchi ambao mupo katika uwanja huu wa mtaa Masoko. Tupo kumnadi dada yetu Zainabu Mndolwa, mbunge tayari bado kuapishwa.
Asante. Asante chief.
Naomba tuwe pamoja jamani, tushirikiane, tusifanye makosa.
Kweli.
Kama tunagomboa maiti Temeke, dada yetu tumpitishe, haya yapite. Asanteni sana.
Haki, haki sawa kwa nani?
Sawa. Kwa wote waelimishwe.
Na yule asiyependa haki. Temeke
Ngangari.
hadi kieleweke.
Mpaka kieleweke.
Kabla pia ya kuanza kueleza ninayotaka kuzungumza, namwomba diwani wa kata hii ya Tandika Mheshimiwa Mbezi aje hapa ili na nyinyi muweze kuomba kura angalau kwa dakika mbili. Karibu Mheshimiwa Mbezi.
Asante. Wote.
Waheshimiwa, kwa nini nimegombea? Nimegombea naamini nikishinda, kero ya vijana wetu wanaosoma katika shule za msingi kupelekwa katika mashule ya mbali, kero hii naiweza na nitaiondosha. Waheshimiwa, kwa nini nagombea? Nagombea kwa sababu nikishinda, naamini kero ya matundu ya choo katika mashule yetu ili kuondoa maradhi katika vijana wetu, kero hii naiweza.
Kweli.
Waheshimiwa, kwa nini nagombea? Nagombea naamini michango katika majumba yetu ya usafi ambapo imefikia chumba kwa sasa ni shilingi 5,000. Ndugu zangu, kero hii nayo naweza kuiondosha.
Ni kweli.
Waheshimiwa, kwa nini nagombea? Nagombea kwa sababu naamini uwezo ninao wa kuilinda Tandika katika ulinzi na usalama. Si hivi michango ya hawa ndugu zetu ambao tunawaita sungusungu, naamini nitaliondosha kero hii.
Kweli.
Kwa nini nagombea? Nagombea kwa sababu naamini uwezo wa kusimamia ndugu zangu hawa biashara maeneo ya kituo cha biashara Tandika. Naamini nitawasimamia kwa uadilifu. Naamini watafanya biashara bila kubughudhiwa nikipata nafasi ya udiwani. Ndugu zangu, sigombei kwa sababu ni fursa tu. Nagombea, naamini maskini wenzangu nitawasaidia katika changamoto nyingi, kero za Tandika naweza kushirikiana nao na nikaziondosha. Ndugu zangu, muda ni mfupi, tutaongea sana katika viwanja hivi na vinginevyo, na kuombeni mnichague kwa kura nyingi ili tuweze kushinda kata yetu na tusimamie changamoto zilizopo. Lakini kwa sababu mimi ndiye mwenyekiti wa wilaya hii ya Temeke, na kuombeni kwa dhati ndugu zangu, na kuombeni kwa dhati mumchague Zainabu Amiri Mndolwa ili awe mbunge wa jimbo la Temeke. Na naamini Zainabu ana uwezo mkubwa. Naamini Zainabu ana hekima. Naamini Zainabu ni mwadilifu.
Nakuombeni mumpigie kura nyingi, lakini nakuombeni tuhudhurie mikutano mingi katika jimbo letu, tuhamasishe watu wapige kura. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni kwa kuhudhuria mikutano.
Piga kelele kwa Zainabu wake.
Haki, haki iende haki sawa kwa nani?
Sawa. Kwa wote elimishwe.
Na yule asiyependa haki. Temeke ngangari, Tandika ngangari.
Ngangari. Ngangari.
Awali ya yote, mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu aliyeumba mbingu na ardhi kwa kuweza kunifikisha mimi la Temeke kupitia chama cha wananchi CUF. Lakini kuna maneno watu wanasema, mbona Zainabu mwenyewe mtoto mdogo? Hapana, umbile la mtu anasema ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi.
Naona eh?
Zainabu mimi natosha na najiamini naweza kuiwakilisha jimbo letu la Temeke.
Asante.
Umri wangu ni miaka 50 na miezi 8.
Asante sana.
Unaweza kuona umri na utaja ukalinganisha na umbo langu ukasema ni mtoto. Hapana, mimi nina miaka 50, nimezaliwa tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 1970. Nalizungumza hili tu tuweke mambo sawa, ili watu wanaoenda kupeleka ripoti kwamba umeleta msichana binti mdogo waliondoe. Nina miaka 50 na nimesoma shule ya msingi Msamvu iliyopo mkoa wa Morogoro kuanzia mwaka 78 mpaka 84.
Kwa zamani huo bwana.
Nikaenda shule ya sekondari Morogoro kuanza mwaka 85 mpaka 88. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu akanijalia nikachaguliwa katika shule ya vipaji maalum Msalato mkoani Morogoro, mkoani Dodoma. Baada ya kutoka pale nikaenda kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa mwaka mmoja kwa mujibu wa sheria Ruvu. Mnayeniona hapa nimetumikia Ruvu mwaka mmoja kwa mujibu wa sheria. Wakati ule ili uende chuo kikuu lazima upitie jeshini. Mwaka 93 mpaka 95 nikaenda kusoma katika chuo cha ualimu Morogoro kusoma diploma ya ualimu. Kwa hiyo kifani pia mimi ni mwalimu. Mwaka huo huo 95 mwezi wa 10 nikaenda kujiunga na chuo cha uongozi na maendeleo Mzumbe. Wakati ule wanaita IDM, sasa hivi ndio chuo kikuu cha Mzumbe. Mwaka 98 mimi ndio nimemaliza shahada yangu ya kwanza Mzumbe 98.
Somi huyo.
Na hiyo niliweza kusoma ni uongozi. Na unavyokumbuka wakati huo viongozi wote wanapigwa katika chuo hicho cha Mzumbe. Hivyo licha ya hivyo nikasoma tena digrii ya pili chuo hicho kilikuwa cha Mzumbe. Kwa hiyo mimi sio mtoto, na elimu niliyokuwa nayo ina uwezo wa kuongoza wananchi wa Temeke na kujua matatizo yao. Na ndiyo sababu sasa chama cha wananchi CUF kikaniamini kunipa mamlaka makubwa ya kuongoza chama. Ukiwa katibu wa bodi, wewe ndio mwenye dhamana ya chama. Ukiwa mkurugenzi wa fedha na uchumi taifa Tanzania nzima, ujue nani apelekee kiasi gani kwa haki, kila mtu apate. Lakini si hayo tu, nilikuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano viti maalum. Ukiwa viti maalum unatumikia Tanzania nzima, lakini kwa sasa mimi nataka niwatumikie wananchi wa jimbo la Temeke. Kwa nini Temeke?
Ongea baba.
Kwanza ni kwa nini Temeke? Mimi niko hapa Temeke tangu mwaka 98. Mwaka 98 mimi niko katika kata ya Temeke, mtaa wa Temeke, jimbo hili la Temeke, wilaya ya Temeke. Kwa hiyo mimi ni mwana Temeke mwenzenu. Mna kila sababu ya kujivunia kumuona mtu ambaye amekaa kwa muda katika mji wenu, ili muweze kunichagua niweze kuwatumikia. Fani ya uongozi ninayo, sio utawala. Tunataka fani ya uongozi ambayo mimi pia nimeisomea. Hutaki kutawala, unatakiwa kuongoza. Na unapoongoza usijali itikadi ya chama cha mtu. Una dhamana kwa wananchi kuwaongoza bila kujali matabaka yao. Nitatolea mfano, kuna mikopo inatolewa halmashauri zetu. Mikopo ile haitolewi na Mheshimiwa Magufuli, haitolewi na CCM. Mikopo ile ni kodi zetu sisi wananchi, ambacho inakusanywa ndani ya halmashauri kisha inarejeshwa kwa wananchi kama mikopo. Lakini ukitazama sura kamili na wananchi wanavyoiona kwamba mikopo ile inatolewa na CCM, hapana, ni kodi zenu nyinyi zenyewe mnazikusanya zinarudi kwenu, lakini mgao wake unakuwa kusuasua. Unaona mgao wake unaonekana kama wa CCM. Hapana, unapotakiwa kuitumikia kwa wananchi wote bila kujali vyama vyao. Mimi uwezo huo wa kulisimamia nao bila kujali vyama, kwa sababu vijana wana 4%, wanawake wana 4%, Kisha inaleta. Kwa hiyo mnapokaa mjue kama serikali yenyewe inasimamia makusanyo yenu, ndio inaleta maendeleo. Sio ungesema mimi nichague nitajenga barabara. Mbunge hana uwezo wa kujenga barabara. Mbunge kazi yake kusimamia maendeleo yawafikie.
Ni kweli.
Asipite mbunge akisema mimi nitawaletea barabara na kudanganya. Unatakiwa uahidi kitu ambacho unaweza kutekeleza. Sisi viongozi tunadhima kwa Mwenyezi Mungu. Unapoahidi kitu ambacho hutaweza kuitekeleza, unadhima kwa Mwenyezi Mungu kama viongozi, uko siku utaenda kujibu. Kwa hiyo nawaombeni wananchi, msifanye makosa. Mbunge makini ambaye anaweza kuwatumikia Watanzania, anaweza
This is BMTV online channel.